بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة وسلامه على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. نشكر أخانا الشيخ عبد الله الحضرمي بهذه المحاضرة الماتعة المفيدة النافعة. Kwa kweli sote tumefaidika, tumemjua huyu mlengwa Yusuf Abdi nani. Kwa kweli tumefaidika sana. Mengine mengi ilikuwa mimi binafsi siyajui kuhusu huyu hizbi adhim mubtadi sufi Yusuf Abdi. Ndugu zangu Waislamu, mimi nataka kutoa kalima moja kwa hawa wenye misikiti hapa Mombasa. Hawa wenye misikiti wanayompa nafasi huyu kutoa khutba. Kwa kweli hawa wenye misikiti hawa wana share yao ya madhambi, kwa sababu wamemleta mtu ambaye hahusiki na khutba. Mwimbaji na khutba wapi kwa wapi, ndugu zangu? Msanii na khutba wapi kwa wapi? Huwezi ukampa msanii mwimbaji ukampa mimbar akazungumza neno la faida, huwezi. Kwa hiyo hawa wenye misikiti hawa pia wana share yao, wana fungu lao la madhambi kama alivyo nao huyu msanii mwimbaji. Huyu si alikuwa pale Musa, ndio ilikuwa mwisho wake. Alifanya nini juu ya mimbar? Aliimba zile zile nyimbo za Mama Samia alizomwimbia, aliimba pale juu ya mimbar. Sasa hawa wanaoita kwenye misikiti hatimaye atakuja kucheza pale. Sasa wao wamuite tu, atakuja kuwachezea pale juu ya mimbar. Mwimbaji tofauti na mimbar. Kwa hiyo hawa wenye misikiti mimi nawatahadharisha, watapata fungu la madhambi anaoyatia wao, ndio wanaosababisha huyu kutoka na sunna, huyu kutoka na maulama, huyu Yusuf Abdi, wenye misikiti hawa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.